Hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa siku zote akifanya pindi tu mtu yoyote ule ambaye angeweza kumsaidia, lakini pia wangeweza kufanya kitu fulani, basi Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya chochote kile pale ambapo tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ameweza kumshukuru sana Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa na amempa sifa zake nyingi sana, na hii ni baada ya kushindwa kabisa kujizuia baada ya nyimbo yao ambao ameweza kufanya pamoja inayojulikana kwa jina la Gere kuweza kupenetrate, kuweza kufanya vizuri sana na kuweza kuwa kati ya nyimbo bora kabisa zile 10 ambazo zimeweza kuangaliwa sana na mashabiki wengi sana, ambapo Tanasha Donna Oketch alianza kwa kusema kwamba hug thanks, akimaanisha kwamba kusema za ukweli hili hapa ni kama shukurani ya kumbato, lakini pia akaendelea kusema Gere by myself and Baba Nasibu Junior. So hapa anaonyesha ni jinsi gani ambavyo Gere ambayo imeweza kuimbwa na yeye hapo pamoja na Baba Diamond Platnumz, Baba Nasibu Junior ambaye ni Diamond Platnumz Simba, na akaendelea kusema kwamba made it to most viewed Africa song on YouTube 2020. So ikiwa ni kama nyimbo ambayo ni kubwa sana na imeweza kuangaliwa sana Afrika kwa mwaka 2020, ambapo akaendelea kusema grateful to Diamond Platnumz for believing in me and collaborating with me on such a big tune, and to the supporter who supported me and continue to believe in me so far. Cheers to a great 2021, inshallah. The dream continues. Akaendelea kuweka vimoji vya love, na hapa ndipo ambapo utaona Tanasha Donna Oketch, she is one of the best female artist in Africa, kwa sababu kitu hicho hapo ambacho wameweza kukifanya yeye na Diamond Platnumz, unaweza kuona kabisa ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea, na ni kitu ambacho tunaona kabisa nyimbo ya kwanza ilikuwa ya Jeje ya Diamond Platnumz, lakini ikitokea Tanzania ambayo ilikuwa na viewer milioni 41.1, lakini pia Duduke ikiwa nafasi ya pili ambayo ni nyimbo ya Simi ikiwa na viewer milioni 29.2, lakini pia Waya Diamond Platnumz Simba ikiwa na viewer 25.1 hiyo hapo. Lakini pia No Bad ikiwa nyimbo ya Neptune, lakini Joy Boy Mr Eazi ambapo imeshika nafasi ya 4 ikiwa na viewer elfu milioni 25, lakini pia Te Amo ya Rayvanny ikiwa na milioni 22 ikiwa nafasi ya 5, lakini pia Gere ya Diamond Platnumz na huyo Bibi Tanasha Donna Oketch kutoka kipande kile pale cha Kenya wakishika nafasi ya 7, lakini wakiwa na viewer milioni 22.2. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka records mpya pamoja yeye na mtu ambaye alikuwa ni mme wake ama bibi mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Watu wengi wasingetegemea kabisa kwamba kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo bwana, Mwenyezi Mungu akiamua kupanga chake na akiamua kuwakutanisha watu wawili waweze kuwa sehemu moja, basi wangeweza kuwa tu, na hapa ndipo ambacho kitu kinaweza kuonekana. So Tanasha Donna Oketch aliweza kumsifia vitu kama hivyo hapo na akaweza kuongea vitu kama hivyo hapo, akionekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana cheers up yeye pamoja na Diamond Platnumz, kutokana tu kwamba kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kutoka mbali sana. So ingekuwa ngumu sana kwa wao wawili kuweza kutengana ile moja kwa moja, bali kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimappreciate sana Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa siku zote, na ukweli ungebakia kuwa huo hapo tu, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka mbali sana na Tanasha Donna Oketch. Huu ni upendo mkubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaweza kuona kabisa vitu vingi vimeweza kusema juu ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch so far, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinaonekana kuwa sawa na kila mmoja kuonekana kabisa kuridhika na mwenzake, na kila kitu ambacho mmoja wao ambacho amekuwa akikifanya basi kila mmoja kuonekana kabisa kufurahia. Ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akitoa shout out kubwa sana kwa watu hawa wawili, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja, hakuna ambaye angeweza kuamini kama mapenzi angeweza kurudi kama vile ambavyo yameweza kuwa mwanzo. Lakini kwa sasa hivi inaonekana hakuna wasiwasi wowote ule kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kila kitu kikionekana kipo sawa kabisa, lakini pia upendo mkubwa ambao unaonekana umetawala kati ya watu hawa wawili, kwa sababu upendo utaonekana kutokana na vitu tu mtu ambavyo amekuwa akivionyesha. So Tanasha Donna Oketch kwa meseji hii hapa kwa Diamond Platnumz ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho hauwezi kupinga kwamba utofauti wao unaweza kuelekea kuisha kabisa. So Diamond Platnumz leo hii hapa ameweza kudhihirisha kwamba hana kinyongo chochote na Tanasha Donna Oketch na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kukwepa kila kitu ambacho watu wengi wameweza kukisema, lakini pia akaendelea kutoa komenti yake kutoka katika peji ya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch ama Diamond Platnumz angeweza kujibu kile kitu ambacho ameandika Tanasha Donna Oketch, lakini definitely ameweza kujibu na mashabiki wamekuwa wakifurahi sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsifu Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu chuki haiwezi kuishi milele wala uzuri hauwezi kuishi milele. So kila kitu wangeweza kusameheana kwa kila kitu, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu safi na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, japokuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wako busy sana katika kazi zao, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hataki kabisa kumzungumzia vibaya Tanasha Donna Oketch. So bwana Bahati Kenya ameonyesha moyo fulani hivi wa kipekee na ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch hilo hapo lazima alizingatie, lakini pia Diamond Platnumz lazima ajizingatie kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kukubaliana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, bali watu wengi ama haters wamekuwa wengi sana katika upendo wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakitokwa na mapovu mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini all in all kwa sasa hivi tunaona kabisa kila kitu kimekuwa kikienda vizuri sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kumaliza tofauti zao anytime any day, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani kwa sasa hivi ambapo Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao hawataki tena ule ujinga ama vile vitu ambavyo vingeweza kuhappen tena katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unathinki kabisa kipo sawa kutokana na mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yamekuwa kama vile akizingua watu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.